Mheshimiwa Godwin Kunambi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru wewe binafsi ulipata fursa ya kupita kwenye barabara hii wakati umetembelea jimboni kwangu. Na Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana. Baada tu wewe kutembelea jimboni kwangu Mheshimiwa Spika, serikali ililipa part payment ya mkandarasi wa kwanza. Naomba niulize maswali yangu mawili ya nyongeza kama ifuatavyo, A na B. Mheshimiwa Spika, kipande hiki cha kutoka Ifakara hapa Mbingu kilomita 62.5, habari ya kwamba mkandarasi kazi inaendelea. Mheshimiwa Spika, sasa yapata miaka miwili mkandarasi iko site tangu alipe bilioni 5, zina bado 4 tu anasema akilipwa aanze kazi. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba majibu ya uhakika ya serikali. Ni lini serikali itamalizia bilioni 4 ili mkandarasi huyu afanye kazi hiyo, kwa sababu yuko site miaka miwili? Swali A, Mheshimiwa Spika, kipande cha kutoka Mbingu Chita kilomita 37.5, je, na huyu mkandarasi naye atalipwa lini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba siku zote majibu ya serikali ni ya uhakika na hata haya nitakayotoa ama niliyotoa ni ya uhakika. Mheshimiwa Spika, kipande cha Ifakara Mbingu kama alivyosema, tumeshamlipa sehemu ya malipo mkandarasi ambayo yuko site, na atakubaliana nami kwamba kwa sasa kwa kweli eneo hilo mvua inanyesha nyingi na ni si ngumu, ni rahisi, ni vigumu sana kwa mkandarasi kufanya kazi kubwa hasa zile tunazoita za earthwork. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hali itakapotengamaa mkandarasi yuko site na ataendelea kufanya kazi. Kwa sasa nadhani utakubaliana nami anaendelea kuziba mashimo ama kurudishia mawasiliano yanapokuwa yamekatika. Na kuhusu kipande cha pili Mbingu Chita, kama ulivyosema tayari mkandarasi tumeshampata na tukuhakikishie kwamba tayari Wizara ya Fedha inafanya taratibu za kumlipa malipo ya awali ili naye aweze kuanza hiyo kazi. Asante Mheshimiwa Spika.